Tuongoze sisi Chama cha Mapinduzi katika kujenga malezi na maadili ya chama chetu na nchi yetu. Tunawatarajia mtakuwa walimu bora wa malezi mema na maadili. Hakuna kamati zingine zinazosimamia maendeleo, zinazosimamia mambo mengine, lakini kuna kamati zinasimamia maadili. Yote haya ni kudhihirisha umuhimu wa maadili. Wengi wetu humu ndani ni viongozi, na sisi kama viongozi tunatakiwa kuwa mfano wa maadili, na hasa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kuepuka mambo yote ambayo yanakiletea sifa mbaya Chama cha Mapinduzi au yanawaletea sifa mbaya wana CCM pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tuna wajibu wa kuyasimamia maadili, na maadili ni mambo yote mema na kuepuka mabaya. Tafsiri ya mema na mabaya zitakuja kutolewa hapa tunapozungumza juu ya maadili, maana yake nini? Na sisi viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi tunatakiwa wakati wote kuwa mfano kwa kauli zetu, kwa vitendo vyetu na kwa maisha yetu.
Kielezea swala zima la malezi ikiwa ni kati ya mambo muhimu kwa jumuiya yetu ya wazazi. Wana jukumu la malezi na utoaji wa elimu. Wawezeshaji mbalimbali tumewaona wakitoa mada, akiwepo mzee wangu mzee Wasira. Tumeendelewa kuaswa kukumbushwa swala zima kuhusiana na habari ya rushwa. Rushwa ndani ya chama chetu, rushwa nje ya chama chetu. Tusipokuwa makini itatuletea viongozi wabovu, viongozi ambao baadaye watashindwa kuisimamia serikali. Lakini watu ambao wanaweza wakafanya baadaye jamii ikachukia, na jamii ikichukia inasababisha serikali isitawalike. Kwa hiyo haya yote mimi niseme kwetu sisi imekuja kwa wakati haswa ambao ni wakati mwafaka.
Mmomonyoko wa maadili ni utandawazi ambao upo sasa hivi kwa vijana. Kwa hiyo basi sisi tukiwa kama wazazi, kutokana na kongamano ambalo tunaendelea nalo hapa, ni wajibu wetu kuambia watoto waweze kuiga yale ambayo yanafaa kuigwa. Kwa mfano ya kielimu tunapaswa kuiga, lakini wasiige yale mabaya. Lakini hata nyinyi waandishi wa habari ni wajibu wenu pia kuelimisha umma kwamba waige yale mambo mazuri ambayo yanafanywa na watoto wenzao kwenye nchi nyingine, lakini waache yale mambo mabaya. Lakini pia tukija kwenye masuala ya wanamuziki wetu pia ni wajibu wao watunge nyimbo ambazo zinatoa elimu kwa umma. Nitoe tu mfano, sisi wakati tukiwa wadogo kulikuwa na wimbo unaimba kwenye redio, ukifungua tu utasikia kuleni kuku, mayai, maziwa na asali, si ndio? Ili uwe na nini? Na afya bora. Kwa hiyo wimbo ule ulikuwa wanatunga nyimbo za maadili, lakini pia walikuwa wanatunga hata nyimbo za maadili ya kila aina, ya ndoa, ya chakula, ya maisha ya jamii, ya heshima, kama nyimbo zile na waheshimu wazazi wangu. Sasa vitu kama hivyo. Kwa hiyo watunga nyimbo pia ni kwa maana kwamba hawa wasanii wetu wanavyotunga michezo yao ya kuigiza, watunge michezo ambayo ina maadili kwa taifa letu.
Maadili, na ni jambo ambalo wazazi kwa kipindi hiki tumekuwa tukiwaacha vijana wetu katika misingi ya kutumia teknolojia, lakini hatuitazami teknolojia hiyo ina athari gani kwao. Mfano, kuna matumizi ya mitandao ya kijamii.
Ipo matumizi bora ya mitandao ya kijamii, lakini yapo matumizi ambayo sio matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Sisi kama wazazi tunajielekeza katika kuona jinsi gani tunaweza tukajiandaa na kuhakikisha kwamba matumizi ya mitandao ya kijamii inakuwa ni matumizi bora kwa ajili ya kuwajenga vijana wetu katika maadili mema badala ya kusababisha mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu. Vipo vipindi vya TV, lakini wapo watu ambao wanatusaidia katika malezi. Ni wakati mwafaka wa kukumbushana wale ambao wanatusaidia katika malezi katika majumba yetu. Je, tumewaandaa kiasi gani kutusaidia kwa ajili ya kutusaidia kulea watoto wetu katika majumba yetu wakati hatupo?
Sisi jumuiya ya wazazi tuliamua kufanya kongamano hili na semina hii kwa sababu jumuiya ya wazazi inadili na malezi pamoja na maadili. Sasa kutokana na mmomonyoko wa maadili ambao umezidi kuangamiza taifa letu, inaonyesha kabisa changamoto hii inatokana na malezi ambavyo yamekuwa mabovu kwa sisi wazazi na walezi tunaolea familia zetu. Hivyo basi, hii semina ambayo imeandaliwa na Jumuiya ya Wazazi Taifa chini ya mwenyekiti wetu Fadhili Rajabu Maganya, makamu mwenyekiti Dogo Eid Mabruk, katibu wetu mkuu Ali Hapi na naibu katibu mkuu Bara, naibu katibu mkuu Zanzibar, pamoja na kamati nzima ya utekelezaji wa wazazi taifa, inakuja kutusuluhishia changamoto hizi kwa sababu tutaenda kushuka chini mikoani, mawilayani, makatani na mpaka kwenye mashina ili kuhakikisha tunafikisha ujumbe kwa walezi pamoja na wazazi. Hii semina ambayo imeandaliwa na Jumuiya ya Wazazi Taifa chini ya mwenyekiti wetu Fadhili Rajabu Maganya, makamu mwenyekiti Dogo Eid Mabruk, katibu wetu mkuu Ali Hapi na naibu katibu mkuu Bara, naibu katibu mkuu Zanzibar, pamoja na kamati nzima ya utekelezaji wa wazazi taifa, inakuja kutusuluhishia changamoto hizi kwa sababu tutaenda kushuka chini mikoani, mawilayani, makatani na mpaka kwenye mashina ili kuhakikisha tunafikisha ujumbe kwa walezi pamoja na wazazi.